Niseme sisi TFF tumeguswa na huu msiba kwa kiwango kikubwa. Yamesemwa mengi namna ambavyo ndugu yetu Bwire alivyokuwa ni mdau mkubwa wa michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Sisi TFF tumekuwa tunafanya naye kazi. Kwetu Alliance kimekuwa ni kituo cha kimkakati kwa ajili ya kukuza vijana wetu. Vijana wengi wametoka hapa na hadi sasa hivi tunaendelea kupata vijana hapa. Wengi wanajua tumekuwa na mashindano ya vijana ya nchi nzima ambao tumekuwa tukifanya kwa kushirikiana na Alliance. Kwa hiyo tumekuwa tuna vitu vikubwa ambavyo tumekuwa tunavifanya na Alliance chini ya uongozi wa ndugu yetu Bwire. Sasa mimi niseme tu kwamba nikuhakikishie mama na wanafamilia kwamba TFF itahakikisha inaendelea pale ambapo tumeishia ili kuhakikisha yale ambayo yalikuwa ni maono ya ndugu yetu Bwire yanaendelea kudumu na kuhakikisha kwamba zile ndoto za vijana ambazo zimekuwa zinatimizwa katika kipindi chake bado ziendeleze kutimizwa hata wakati hayupo kwa kupitia kituo cha Alliance. Nimalize kwa kusema nimekuwa naongea na ndugu yangu Bwire kwa muda mrefu mambo mengi, na wanafamilia kuna vitu ambavyo of course vimekuwa vinafanyika kwa ajili yake, pamoja na kwamba ameondoka. TFF tutakaa na wanafamilia na tutaongea kwa sababu kuna fedha ambazo wiki hii tulikuwa tumeambiwa tuongee naye ambazo ni zinatokana na vijana ambao wamelelewa hapa ambapo wamepata timu huko Ulaya, lakini kuondoka kwake maana yake familia sasa itaingia. Kwa baada ya kuwa tumemaliza taratibu za mazishi, tutapata wasaa wa kujadiliana na familia na kuona namna ambavyo tutaendelea kufanya kwa pamoja. Naomba kushukuru kwa nafasi ambayo tumepata kuja kumwaga mwenzetu. Asanteni sana wanafamilia, naendelea kuwapa pole sana kwa msiba huu mkuu. Asante.